Naam, unaambiwa bwana, kimahesabu katika mchezo 9 ama michezo 9 ambayo mchezaji atakuwa amefanikiwa kumaliza yote, basi atakuwa amecheza dakika 720, jambo ambalo si dogo hasa ukizingatia unahitaji nguvu ya kutosha. Basi kwa kulitambua hilo, unaambiwa Zimbwe JR ama Zimbwe Junior Mohamed Hussein amekosa dakika 9 tu. Kwa nini? Ni kwamba msimu huu nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein mwenyewe anajiita Zimbwe JR ameanza katika kiwango cha juu ambapo hadi sasa amefanikiwa kucheza dakika 711 na kukosa dakika 9 pekee, huku akiisaidia timu yake kushinda mechi 5, sare 2 na kupoteza mchezo mmoja. Mbali na Zimbwe JR kucheza dakika hizo nyingi, ila amekuwa msaada pale anapohitajika kutoka kwa timu yake ama kwa mwalimu kutoa huduma ya kwenda kushambulia, ambapo hadi sasa amefanikiwa kuipatia kumradhi mabao mawili timu yake katika michezo hiyo 8. Goli la kwanza alipiga cross dakika ya 84, alipokea pasi ya Moses Phiri wakati wa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, cross ambayo ilimkuta Habibu Kiombo na kukwamisha mpira nyavuni. Lakini pia jana alitoa asisti ya kuifua akipokea pasi kwa Jonas Mkude ambayo ilimaliziwa vyema na Augustine Okrah. Licha ya kucheza dakika hizo nyingi na kuisaidia upatikanaji wa magoli mawili, pia amekuwa mchezaji mwenye nidhamu uwanjani ambapo hadi sasa ana kadi moja ya njano. Kufikia hapo mimi natamatisha, nikukumbushe hii ni Talent TV na asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook, Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Aliswale, kiniita Alimshana, pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu Talent TV, everyone has talent. Ciao.